Nimekuwa na mambo mengi kidogo. Jana nimeshindwa kuweza kuupload zile tutorial, lakini nitajitahidi sana weekend hii niweze kuweka video nyingi zaidi. So bila kupoteza muda, leo tutaenda kuangalia na jinsi gani ya kutengeneza layout katika Android. Naamini kwamba wote tumeshafanya zile tutorial za mwanzo kwamba jinsi ya kuweza kuinstall, kutengeneza application na kurani hivyo. So kama utakuwa umekwama, tulishatoa maelekezo kwenye group. Sasa kama nilikuwa napata taarifa za mtu mmoja tu, wengine sijui kama wanakwama, wanafanya, hawafanyi. Yeah. So tunasema kwamba katika Android kuna layout za aina tofauti tofauti, ila zile popular ambazo tunazitumia sana ni hizi nne hapa. Ya kwanza kuna relative layout, ya pili kuna hii inaitwa constraint layout, kuna linear layout, kuna scroll view, kuna nested scroll view, ziko nyingi sana. Zote hizi unaweza kuzichanganya zote katika application moja, lakini mara nyingi huwa tunazitumia kutokana na aina ya application ambayo tunakuwa tuna design. Mfano hii ya mwisho kabisa ya scroll view, application nyingi zinakuwa zina hii layout. Mfano kama application labda kama ya WhatsApp ile ya kuchat, unakuwa unaweza uka scroll ukaona chat za watu, au kama ya Twitter ukawa una scroll zile tweets unakuwa unaziona kwamba ile parent layout inakuwa ni scroll view. Kwa hiyo kila layout ambayo utaitengeneza wewe lazima iwe na parent layout. Sawa. Kwa hiyo bila kutazama, twende kwenye application. Assume mimi nimetengeneza hii application yangu hapa. So naenda kufungua pale. Yes. Kama unavyoweza kuona hapa, layout ambayo ni parent ile ya kwanza kabisa inaitwa constraint layout. So hii constraint layout mara nyingi huwa tunatumia pale kwenye mambo ya kudrag na kudrop. Mfano ukija hapa kwenye kudesign, unaweza ukaona hizi palettes kwamba mfano kwa unataka kuweka text, unataka kuweka button, si checkbox, si unataka kuweka widget au ni progress bar. Kwa hiyo mfano kama unataka kuweka hii button, utakuja tu hapo utai hold hii button, utai drag. Sawa, button yetu ndio hii hapa. Okay. Kwa mimi nita drag button yangu na kuja kuidrop hapa. Sawa. Nakuwa nimeiona button hapa, itakuwa ijiweke hapa. Okay, ya kidogo kompyuta ina load. Yes, kama unavyoweza kuona button hapa. So unaweza ukaiposition huku kushoto, kulia, yes, juu, yes, juu, ukaweka na chini kabisa. Hapa tuna position button yetu kwamba mfano hapa imekaa katikati. Sawa. Kwa hiyo ukitumia ile constraint layout inakuwa inakusaidia wewe kuweza kufanya kitu kama hicho ambacho tunakifanya hapa. Kwa mfano kama button yetu hapa tumeiweka, labda nikija hapa tena hapa kwenye widget, labda au kwenye hapa kwenye hizi text, labda nichukue tu hii ya plain text. Nayo pia nikija mfano nikaiweka hapa, hizi ni element ambazo tunakuwa tunatumia. Sawa. Kwa mfano tena umeona kama hii text hapa naweza nikaipeleka huku mwisho ili kuweza kuweka position ikae center, nipunguza kidogo. Yes, nikaweka na juu pale. Alafu hii sasa nikaja nikaiweka, umeona hapa juu ya hii button kama hivi. Sawa. Kwa hapo inakuwa nimeshatengeneza layout mbili, nimetengeneza ile input box, sawa, tunaita edit text, sehemu ambayo inakuwa inamruhusu mtu aweze kunini, aweze kuedit kitu, yani aweze kuandika kitu, yani mfano labda ile sehemu kuingiza namba ya simu. Sawa. Kwa hizi mwana tumetengeneza a simple layout ambayo inakuwa inaiona ikiwa nini, kwamba kuna kodi kibao zimejiandika hapo. Umeona kuna hii edit text, na kuna hii button. Sasa mara nyingi sana huwa sipendi kutumia constraint layout kwa sababu inakuwa Yaani imekulimit sana, vitu vingi sana vinakuwa vinajiandika ambavyo itakuwa vigumu kuelewa. Mimi mara nyingi sana huwa natumia linear layout na nitakwambia kwa nini natumia linear layout. So mfano, ngoja mimi nije nifute hizi kodi zangu. Kwa mfano nikifuta hizi hapa edit text, maana yake nimefuta ile name, afu nakuja nafuta na ile button, sawa. Sasa nakuja nabadilisha layout yangu hapa, sawa. Mfano nitumie labda nianze na relative layout. Ukiandika pale relative layout, yes. Haya, kwa hiyo kodi zako wewe zile za interface unakuwa unaziandika hapa ndani ya hizi tag hizi hapa hapa unapoandika kodi zako za interface yako. Kwa hiyo assume kwamba sisi tunataka tutengeneze simple login screen, sawa. Login screen simple tu. Sasa tunasema kwamba kuna vitu ambavyo tunakuwa tunatengeneza. Mfano katika zile button zile nasema zile sehemu za kuingiza input huwa zinaitwa edit text, sawa. Hizi ni kwa ajili ya kuandika zile input, yani kwamba hapa mtu aingize kitu, aingize jina, aingize nini. Alafu kuna button. Hizi ni element ziko nyingi sana. Kwa hiyo sisi tutaenda kutengeneza edit text mbili ambazo mtu anaweza kaingiza labda email na password, alafu na button moja, sawa. Yes. So nitakuja kwenye Android Studio yangu, ndani hapa nitafungua hii tag, sawa. Nitaandika ile element yangu inaitwa edit text. Yes, edit text lazima niipe width na height. Sasa tunasema hivi, tunasema tukisema match parent, width tunajua kwamba ni kutoka hapa mpaka hapa. Kwa naposema match parent means kwamba hii edit text yangu ambayo nitaiweka hapa ichukue width ambayo ipo katika parent layout. Hii parent layout ndio hii hapa, kwamba kutoka hapa mpaka hapa, kwa hiyo yenyewe ichukue hapa mpaka hapa. Height unaweza sema wrap content, kwamba weight height iwe kutokana na urefu wa ile content ambayo utaandika, kwamba content zikiwa nyingi ile nini ile na ile height nini nayo pia iwe kubwa. Kwa kama nilivyofanya pale, kama unavyoweza kuona hapa, ona imekuwa imecover kote, kwamba width ime match parent hapa mpaka hapa, lakini height ime wrap content kwamba kutoka hapa mpaka hapa tu, sawa. So baada ya hapo kuna kitu kinaitwa, kwanza tupunguze urefu sababu hivi haijapendeza. So unaweza kuandika, kuna kitu kinaitwa margin. Utaandika margin pale, unaweza kuandika labda 20. Margin ninasema ni space. Kwa ukiandika margin, margin inaweza kuwa left, right, top, button. Ukiandika tu margin tu inachukua inatengeneza margin sehemu zote nne, kwamba left, right, top na bottom, kama unavyoona hapa jinsi ilivyojiweka kwamba imetengeneza margin kote, kwamba kwenye right, kwenye left, kote imetengeneza nini? Imetengeneza margin. Sasa baada ya hapo tunasema kwamba lazima tumpe text mtu aweze kujua kwamba hapa anatakiwa aingize kitu gani. Hicho kitu tunaandika nini? Inaitwa hint. Sawa? Labda pale tunasema ingiza, tumia tu kimombo hichi, labda enter email address. Sawa? Hii hapo. Unavyoona pale imekaa vizuri. Haya, baada ya hapo sasa kila element lazima uweze kuipa ID. Sawa, ID ni utambulisho, kwamba mfano hii ni sehemu ya input ya email. Kwa utaandika ID, itakuletea ile option pale Android ID. Mwisho utaandika pale labda hii ni input email. Unapoandika hizi ID hakikisha kwamba hauachi space. Kama ni maneno mawili basi yaunganishe au yawekee underscore. Sawa. Baada ya hapo labda tutatengeneza edit text nyingine. Kwa utakuja tena kufungua tag, taandika ile edit text. Nayo pia nitaipa match parent, nitaipa wrap content, nitakuja nitaifunga.
Nitakuja tena hapa nitaipa naye nini? Nitaipa margin. Labda yenyewe niipe naye 20 dp ile pale. Sawa. Sasa huyu umeona imekuja imekaa juu pale ile email. Sawa. Katika relative layout tunasema kwamba unaweza yaani una align item zako au element zako on relative to another item. Sawa, yani kwamba unazipangilia kutokana na mpangilio wa item ambayo ilikuwepo mwanzo. Kwa kama hapa hivi, hii ambayo tumetengeneza ambayo bado ya password, sawa, but tuipe ID kwanza, au tuipe ile hint yake kwanza, na pia tuipe ile hint kwamba enter password. Okay, hapo. Alafu tuje tuipe ID yake kwamba hapa mtu anatakiwa aingize nini, labda tuipe labda ile jina input password namna hiyo, sawa. Kwa sasa baada ya hapo nitakuja hapa chini nitaandika sasa layout below, sawa, kwamba hii password yetu sisi iwe chini ya ile layout gani, ni ile input email. Kwa layout below utakuja hapa chini utaselect ile input email. Baada ya hapo utaona imefanya nini, imeshuka chini. Umeona ile 20 niliyokuwa nawaambia, ile 20 hii ndio ile margin, kwamba kwa sababu nao tumempa margin ya 20, kwa atakuwa na margin 20 20 kote kutoka left, right, top and bottom. Kwa mpaka hapo tumetengeneza layout mbili. Tunaweza tukatoa tu hii enter, labda tukatoa na hii enter hapo kwenye password, ikabaki tu kwamba email address na password kama hivyo. Baada ya hapo sasa tuje tutengeneze button. Sawa, button na hivyo hivyo, element yake inaitwa button kama hivi. Sawa. Button kama hiyo, nitakuja nitaipa match parent, nitakuja kuipa wrap content kama hivyo. Kama unavyoona pale, nayo pia inabidi tuipe margin ili isijae kama ilivyojaa huku, sawa, ipungue kidogo. Kwa nitaandikia margin pale na labda 20 dp, ita squeeze kote, sawa. Baada ya hapo, kumbuka huyo naye pia atakuwa kae chini ya password hapa. Kwa hiyo tutampa naye layout below, ila sasa hivi atakuwa nini, below nini, input password, huyo hapo, sawa. Na huyu tunampa text, sawa. Mfano tuseme labda sign in namna hii hapo, sawa. Kwa mpaka hapo tumetengeneza a simple login form, sawa, kwa kutumia XML. Tuko mpaka hapo. Kwa hiyo sasa tunasema tumetengeneza a simple login form kwa kutumia nini? Kwa kutumia XML. Naamini mpaka hapo mtu tutakuwa tumeweza kutengeneza hii login form. Sasa ile ile screen yako ya mwanzo ambayo uliitengeneza ndio unaenda pale kaanza kutengeneza, anza kubadilisha layout, ipe relative layout, na hakikisha kwamba relative layout ya juu na hii ya chini kabisa zinakuwa zinafanana. Alafu sasa ndani hapa sasa, ndani ya relative layout yako, sawa, unakuwa unafanya nini? Utaandika nini hizo code zako ambazo kama nimeandika pale. Kwa hiyo unaweza ukadesign vizuri kabisa, ukaipangilia ikakaa fresh kabisa, sawa. Yes. Katika tunasema katika relative layout kuna kitu kinaitwa center in parent, sawa. Yaani unaweza kuweka element zako zote zikakaa wapi? Katikati. Kwamba mfano nataka hizi zote mimi zikae katikati, nitakuja kwenye ile layout ya juu ya kwanza kabisa, edit text. Kwa utakuja nitaandika pale, umeona kuna center horizontal, kuna center in parent. Center in parent maana yake ikae center ya hii layout yangu yote. Kwa hiyo unaweza kuna true na false. Kwa hiyo nikisema true kwamba hii layout yangu yote kama unavyoona pale imekaa wapi? Imekaa katikati ya nini? Ya application yangu. Kwa hiyo mpaka hapo kuja ukirun hii application hapa, unaweza ukaona pale na kuna sehemu ya kuandika email na kuna sehemu ya kuandika password. Yes. Kama tutorial iliyopita nilifundisha jinsi ya kuweza kurun application yako. Kwa hiyo unaweza ukarun application yako na ukaona kwamba okay, zimetokea zile sehemu za mtu kuweza kuandika email, kuandika password na vitu kama hivyo hapo. Sawa.
Yes, kwa leo tutaishia hapa. Kuanzia kesho nadhani nitajitahidi vizuri kabisa niweze kuandaa tutorial nyingi, lakini pia napenda niwe napata follow up zenu ili nijue kwamba watu tunaenda au nafanya tu mwenyewe. Sawa, ni vizuri mtu kupata feedback kwamba nijue labda mnakwama wapi au umeendelea au vipi. Yeah. Nadhani kwa leo tutaishia hapa, tutakuja kuendelea tena hapo kesho tukijaliwa, nitapandisha tena video nyingine kwenye channel yetu ya SwahiliCoding Lab. Asanteni sana.